And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mnakula, kunywa na kuvaa, siku zinaenda, vya bure hupenda kupewa, wala mnafikira kila upande mnafiti, siku zinaenda, vinywa vimejaa ufiti, ni wanaume kama mabinti.
Wanaume kama mabinti.
Ninaposema wanaume.
Asante. Wanaume hatumaanishi wote, wengine wali waliwa, si ndio? Jamani mpo? Nimependeza sijapendeza? Kameramani njoo hapa, nataka niweke pose la mwaka 95. Nimetoa siri? Hebu nipige kwanza picha. Asante. Jamani, wanaume, hivi ni nani aliyowadanganya kwamba mwanamke akisema hapana ndo kakubali? Unampeleka mwanamke geto, anakwambia hapana bwana, mimi sitaki. Na wewe ndo unafunga mlango, ah, mtoto amekubali eh? Mshakutana na watoto wa Kisukuma au watoto wa Chuga, akikwambia hataki. Kama ni Msukuma akwambia hataki, hataki kweli. Muulizeni kilichokuwa kinamkuta Numziwanda. Alikuwa anachezea mabao. Kwanza wanaume, leo naombeni tu niwatete, mtanisamea. Wanawake wenzangu mpo? Wa mikoani mpo? Mnaionaje hali ya hewa? Jua, mvua? Hali si tete, shilingi zipo? Tunapambana wenzenu hapa. Endeleeni huko. Jamani, wanaume hawajiongezi. Uongo. Wanaume siku hizi hawajiongezi. We mwanamke anakuonyesha hisia zote, anakutaka, bado unakaza. Unakaza nini? Unamkuta binti ana miaka 30, unaanza kumuuliza una mchumba, unataka kujibu ili iweje? Jiongeze. Mimi mwanzo nafanya gym sehemu fulani hivi. Msinione Mswahili lakini nafanya gym. Sehemu fulani hivi huku wapi? Tandale kuna gym fulani pale kwa siku shilingi 500. Kuna kaka, huyo kaka amekuja amenyooka kama kacholi za Uswazi Food. Nyie kuna wanaume wameumbwa. Kaka akinyanyua chuma hivi akiinuka, mie nimo. Upo. Na mimi aka kila anachofanya na mimi nafanya. Sasa nikaelewa. Hapa napunguza makalio naongeza kitambi. Maana yale mazoezi ambayo walikuwa wanafanya mimi nashangaa kila siku nikiangalia kifua changu kinajaa. Kinajaa. Sasa siku hiyo mimi nikasema mwenzangu, kaka kila akifanya mazoezi yake mimi namfuatilia, mwanaume ajiongeze. Nifanyeje? Siku hiyo nimeamka zangu asubuhi, nikavaa zangu high heels, nikapaka makeup yangu, nikaenda zangu gym. Kaka bado amenikazia. Jamani gym, unaelewa uchungu wa makeup, mnaelewa dada? 30,000 unakaa nao masaa mangapi? Hata matatu mengi kwa joto hili la Dar es Salaam. Nilifanya makeup yangu nzuri nimeenda, lakini kaka hajiongezi. Lakini mimi nachowapenda wanaume wamejiongeza sehemu moja. Angalia wadada walivyoshangaa. Mnaliwa. Wadada tunapigwa siku hizi. Dada anakutana na mwanaume Mlimani City. Kwanza mwanaume kamsalimia. Dada, habari yako? Na siku hizi tunavyojifanya Slay Queen. Salama. Hapo unaendelea kuchat labda Snap labda nini, mnajua wenyewe, mimi vitu hata sivijui. Snapchat si na nini, salama. Naomba namba ya simu. Ukamwangalia kwanza jinsi alivyovaa juu mpaka chini. Ndio mnavyofanya, msiniangalie. Unaangalia kwanza simu anaotumia, anatumia iPhone au Samsung au Tecno. Ah, anafaa kutoa namba ya Tigo, ya Airtel au ya Halotel. Unaangalia. Aya, kwa kuta kaka anatumia iPhone. Ukampa namba yako ya Halotel. Kaka akakwambia bwana tutakutafuta baadaye, chukua 50,000 hiki hapa cha nauli. Dada ushampigia mahesabu kwenye ile 50,000 kwamba kama amenipa 50,000 leo ya nauli, tukiangalia mshahara wake ni milioni 2, nikiapproximate hapa magazi juto, nikijumlisha nikitoa kwa mbili, kodi ya nyumba, maji, hela siku kwa kula kwa mke wake shilingi 30,000, nikiangalia hapa kwa mwezi nikidate naye miezi mitatu naweza kupata kifriji ndani. Usiombe sasa siku ukapanga naye date. Anakupeleka Mlimani City pale. Anakulisha kwanza wale wanaitwaje samaki nini? Changu. Anakulisha changu pale, si bei rahisi jamani. 20,000 lakini kubwa, kodi ya mtu hiyo. Pale anakulisha changu kaka kwa siku nzima anaweza kaspendi naye akatumia Moja na akakula. Uongo? Msinitizame. Tunapigwa. Umeliwa na nauli umepewa 20,000. Umerudi nyumbani. Lakini mimi sipigwi. Jaribu na wewe unasema njoo. Deti ya kwanza mimi nakupeleka nyumbani kwangu. Na nyumbani kwangu naitwa Machinjio. Ukiingia utoki. Siku hiyo hiyo mama mwenye nyumba tandai. Siku hiyo hiyo kingamuzi kitaisha. Siku hiyo hiyo deli la unga hamna. Na bila kusahau ulali, siku hiyo hiyo shangazi yangu anakuja. Uongo? Tujiongeze wanawake wenzangu. Mimi naongea ujinga tu, wapelekeni kwenu mkadundwe huko. Tunaendelea. Na huku kutokujiongeza sio wanaume tu. Mimi hadi serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano jamani, mimi naongea. Labda leo itanisikia. Haijiongezi. Mimi toka peji ya Ikulu inaanza nilifollow. Kwanza chochote unachoposti na like na comment. Mi hata mheshimiwa yoyote akicomment kwenye peji ya Starehe, labda tuseme element ile, akicomment pale labda akaweka vile vimotomoto, mimi napenda mheshimiwa tufanye kazi. Na comment. Nione hivi wale viti maalum wanawapata wapi? Kwani mimi nishai kuomba hata wenyekiti jamani? Mungu nione. Hii hali ngumu hapa. Serikali na hivi ilivyo, mimi mpaka mavazi yangu sasa hivi yamebadilika. Mimi nyumbani kijani, mkija kijani nini hivi, huwezi kukosa. Imefikia stage mpaka kwenye familia yangu. Kuna siku mimi na kakaangu, yeye kichwani ni bangi. Alikamatwa, kapiga mtu, katia mimba. Kaekwa ndani, karudishwa nyumbani. Familia imekaa. Mshua akaongea. Mama akaongea. Nikaitwa, Masa, ongea na ndugu yako sasa, mshauri. Kiukweli nilisikitika. Kitu cha kwanza nilichosimama nikasema, kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na cha pili namshukuru sana mkuu wa mkoa. Nawashukuru sana kwa hizi barabara walizotuletea za huku juu. Wametuwekea barabara za juu tunapita. Nawashukuru sana. Kwani mlikuwa mnaniambia nini? Huyu amefanya nini? Wakabaki tena wananishangaa. Na hapo serikali bado haifanyaje? Hainifikirii. Kosa langu liko wapi? Mimi humu ndani sijaikataa mtu. Naongea, mimi nishawahi kuwakataa. Ajitokeze mwanaume ambaye nishawahi kumkataa. Nimekosea wapi? Nasikia uchungu, acha nigeuke, nimekosea wapi? Au sifai? Jamani mimi si chambi. Wala mimi sikupigi. Wala hata sikudangi. Mimi nakudandaza tu kidogo. Sichukui sana, wala sikuchukui moja kwa moja. Jamani nikubalini hivyo hivyo. Sasa ndo amcheki. Nitarudia kuwachamba. Namuona hapa jirani yangu. Tutakutana gym, yupo hapa. Au nikupointi? Yaani mimi nahangaika naongeza kifua, wewe unioni. Asante DJ, nipe nyimbo yangu niondoke. Leo nataka kuimba kidogo. Unaniacha hoi. Niangalie basi. Hata nikikuona we, nikikuona sizungumzi, naishiwa kabisa na nguvu za. Asanteni. Jamani bosi. Sijamtaka mtu humo wala sina mtu nayemtamani. Kwa heri.
Nenda backstage.
Cheka tu, cheka tu, cheka tu, cheka tu.